Ni siku nyingine nzuri kabisa ya Jumapili na ni matumaini yangu kwamba upo mzima kabisa na una afya njema ukiendelea kutekeleza agizo la serikali la kutokutumia mifuko ya plastiki. Basi mimi nipo hapa kukufahamisha zile habari ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya leo, magazeti mawili leo, gazeti la Sunday News, gazeti la HabariLeo Jumapili pia matoleo ya leo hayo. Basi nitakufahamisha tu vichwa vya habari, lakini usahau kwamba tunaendeleza lugha yetu adhimu ya Kiswahili kwa kufahamisha msamiati, kwa maana neno moja tu la Kiswahili kila siku. Na msamiati wa leo ni neno mtipane. Mtipane maana yake ni mtu, ni hali au uhusiano mzuri na imara usioyumba baina ya watu wawili, unaitwa mtipane. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Yaliyomo leo, nianze na gazeti la Sunday News. Hii leo habari kubwa ni ya mifuko ya plastiki yaanza kupotea. Haya yaliyojiri hapo jana, siku rasmi ya katazo, basi yameandikwa humu hii leo kwenye gazeti la Sunday News. Lakini pia serikali yaahidi kulipa deni lote inalodaiwa na wakulima wa korosho. Habari hiyo pia leo inapatikana kwenye gazeti hili la Sunday News. Lakini pia ipo ya serikali yawapa onyo au yatoa onyo kwa watu wa huduma za afya. Onyo hilo hii leo lipo kwenye gazeti hili la Sunday News. Ukipata nakala yako unaweza kusoma kwa kina kabisa. Lakini kwenye upande wa habari za michezo leo, habari kubwa ni Azam kucheza shirikisho baada ya kuifunga Lipuli. Lakini pia Kaseja asema ligi iliyopita ilikuwa nzuri kwake. Ameyazungumza mengi humu Kaseja, basi yameandikwa. Lakini pia Daudi ang'ara mashindano ya gofu ya Fido Lugalo na Pamba Kagera shughuli hapatoshi hii leo. Yameandikwa kwenye gazeti hili hii leo la Sunday News. Kwenye upande wa gazeti la HabariLeo, leo HabariLeo Jumapili, habari kubwa ni wasichana wote waliofaulu wachaguliwa kidato cha tano. Lakini pia serikali yapongeza mwitikio mzuri katazo la mifuko ya plastiki, na Majaliwa asema tutawalipa wakulima wa korosho bilioni 20 zilizosalia. Yameandikwa humu mengi. Lakini madeni wapewa mwezi mmoja kulipa mishahara walimu. Yameandikwa hayo hii leo kwenye gazeti hili la HabariLeo Jumapili kwa kina kabisa. Basi ukipata nakala yako unaweza kusoma undani wa taarifa hizo. Mimi nimekumegea tu vichwa vya habari hii leo. Upande wa michezo, Chirwa aipeleka Azam kimataifa. Lakini pia Mwakalebela asema usajili wa Bigirimana uko safi. Yamezungumzwa humo na Mwakalebela hii leo. Lakini pia Esperance yazawadiwa ubingwa wa Afrika, yaliyojiri huko katika klabu bingwa Afrika basi yapo yameandikwa hii leo kwenye gazeti hili la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania leo siku ya Jumapili. Basi habari hizi pia unaweza ukazipata ukipakua application ya TSN, lakini pia ukitembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunaweka habari pamoja na matukio mbalimbali ya kila siku. Usiache kusubscribe hii leo hapa kwenye hii YouTube channel yetu. Asante na siku njema kwako.